Halo.
Alright guys, leo tuko na kipindi yetu kama kawaida. Tuko ndani, hii kipindi inahifadhiwa na wana Botrek na wana Botrek Electrical Limited, ambaye services zao ni kama kitchen solution, laundry solution, plant engineering na VFD programming.
Yes.
So kuna vitu mingi sana, namba ziko hapo chini, tutanini churu nyagem iliyo nani.
Yes. Ariyo maber baba.
Sasa sisi pia tunaona vitu zikifanyika kwa mtandao mingi sana.
Sana, mambo ni mengi.
Tuongee Kijaluo ama Kiswahili?
Kijaka.
Kijaluo. Kiswahili usikii vizuri.
Kiswahili sielewi vizuri.
Okay, kitu ya kwanza mimi naona vijana wengi saa hii kijende mang'eny sani weko gi mon sana.
Dade Kiswahili.
Vijana wengi wanawekwa na wamama.
Ukisema vijana wengi wanawekwa unamaanisha nini?
Yaani vijana wengi wamechukuliwa na wamama, sasa wanakaa kwa nyumba ya wamama. Unaona? Sasa mama ndiye ana provide, anampatia kila kitu, vyakula, venye analala, anunuliwa mpaka inawea, anunuliwa mpaka pete. Wengine wanajengewa mpaka nyumbani.
Wengine wananunuliwa mpaka yani mpaka masahani ndani.
Sasa wewe kama kijana, shida ni nini inafanya vijana wengi wanaingia kwa hii maisha ya kuwekwa?
Mimi kama kijana, Bwana KIMBIKIMBI, vijana wengi wanakimbilia kuwekwa na wanawake. Sana sana wale wanawake ambao umri wao umeshakuwa mkubwa sana. Yaani ki-age wako na miaka mingi zaidi. Kwa sababu moja, hawa vijana wanaamini kwamba hawa kina mama ndio wanajua kutunza nini? Kutunza vijana.
Vijana.
Unaona?
Yeah.
Alafu pili, wanaamini kwamba hawa kina mama wanajua kutunza, yani wanajua nini? Wanajua kudekeza. Unaona?
Dekeza tiende nang'o baba? Dekeza maana yake ni nini?
Kudekeza maana yake ni yani hata yani unapelekwa polepole, hata ukifanya kitu unabembelezwa polepole.
Kubembelezwa.
Unaona? Alafu tatu, na ndio ya muhimu kabisa, vijana wengi hawapendi kazi ngumu siku hizi. KIMBIKIMBI, vijana wamekataa kujituma. Vijana wajitume.
Unajua naona kwanza, naona pale kwa mtandao kama kuna rumors huyu mwanamuziki ambaye anacheza nyimbo za kitamaduni Wangla Rumba, mwanamuziki ambaye anajulikana kama Koffi. Nimeona hiyo kitu ikisambaa sana mtandaoni.
Ni kweli, ni kweli.
Ile kitu ni ukweli ama ni kile ni kipindi
Na unajua Koffi,
ama wanafanya cloud chasing?
hapana, ni ukweli bwana, ni ukweli. Unajua Koffi, eh? Koffi ni mtu ambaye alishajenga brand yake.
Eh?
Koffi ako na brand, tena ni brand kubwa kabisa.
Tena brand yake ni kubwa sana. Tena kwa industry ya muziki ya Wajaluo hii ni namba 3.
Unaona? Na ukitaka mwanamuziki ambaye hawezi rudi nyuma ni Koffi Makadori.
Aha.
Ukitaka mwanamuziki ambaye unamwamsha hapo na unamwambia nitungie nyimbo na unampatia title ama topic chenye unataka aimbe, atakuimbia hapo hapo, ni Koffi Makadori.
Aha.
Lakini saa hii angalia mahali Koffi amefika. Koffi ameisha bwana.
Amefika wapi? Ah.
Kimziki Koffi ameisha. Unaona? Saa hii Koffi hawezi rudi Kenya, eh? Na apange show na show yake ifanyike na watu wahudhurie. Mimi nakwambia mimi Chuor Nyagem.
Bwana, mimi chenye najua hiyo ni maoni yako.
Ni maoni yangu, lakini ndio uhalisia. Ukitembea mtaani kila mtu anaongelea hilo. Kila mtu anaongelea hilo.
Na wewe unasemaje kama wewe?
Kwangu mimi nasema tu kwamba ndio, unajua kupata dayo, wanaita dayo. Wale kwa nini wanajulikana kama dayo, wale wamama ambao umri wao umeshasonga, yani mileage imeenda. Sasa unajua kupata dayo sio mbaya.
Lakini mahali sasa inakuwa mbaya, unapata dayo ambaye anaua kipaji chako.
Sasa kuna unajaribu kusema Koffi alipata msichana mwenye ameua kipaji yake.
Sio msichana, we unakosea. Koffi alipata shosho, nyanya.
Ai.
Ni shosho bwana. Eh?
Guys, hiyo ni maoni yake.
Ni shosho. Kwa sababu ukitembea hapo mitaani kila mtu anasema, "Hey, yule shosho, yule shosho alipeleka yule jamaa amemaliza Koffi bwana." Eh?
Okay. Ushauri yako kwa vijana wenye wanapenda, unaweza kuwa na mfano kama tano ya wasanii wenye wamama wamemaliza Kenya hii industry yao, wenye unajua kama sio Wajaluo, sio Wakikuyu, sio kabila gani yeyote, yani yenye unajua.
Mimi ile kitu napenda tu kuongelea, napenda kuongelea that thing which is in the public domain. Ile kitu ambayo inaongelewa saa hiyo. Sasa hivi wale yule mwakilishi.
Chuor Nyagem.
Hapana.
Chuor Nyagem uko na lawyer? Chuor Nyagem uko na lawyer?
Mimi niko na lawyer.
Chuor Nyagem uko na wakili?
Niko na wakili.
Mheshimiwa uko na wakili?
Niko na wakili kabisa.
Mheshimiwa uko na hakika na chenye unasema ni ukweli?
Si amewekwa bwana.
Wewe umeiona wapi?
Sasa
Wewe unajua unaongelea Koffi Makadori.
Kama mtu aliacha mziki bwana, akaenda kukaa bwana, anapewa wewe unajua ni nini alikuwa anafanya kwa huyo shosho? Unajua ni nini alikuwa anafanya? Koffi kazi yake ilikuwa ni moja. Moja ni kukaa tu kwa nyumba. Nasikia wako na hiyo nyumba wanakaa ni kubwa. Sasa akiamka asubuhi ni kusafisha, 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 kusafisha hiyo nyumba.
Unasikia? Koffi.
Anahakikisha, si ndio bwana?
Koffi.
Mr. 254.
Ai.
Anaosha nyumba, anahakikisha amepiga duster, amedeki kila mahali, amesafisha hizo mashelf nini na nini.
Obariki
Na cha ajabu anaenda kumwagilia maua.
Maji.
Hakuna kazi. Sasa
Sasa nikuulize, suluhisho, tunaweza suluhisha hii ugonjwa ya vijana kukaa kwa nyumba ya wamama? Nini tunaweza fanya ili vijana wajitegemee?
Mimi ile kitu naambia vijana kwamba waachane na mashosho.
Na kama shosho anatutaka? Kama Mashosho wanatupenda.
Unaweza kataa. Unaweza kataa.
Unakataaje?
Unacheza kiwewe.
Umewahi pendwa na shosho?
Na wala sitamani.
Umewahi takwa?
Hapana.
Okay. Unasikiaje kama mwanaume anaenda kulala kwa nyumba ya single lady? Nyumba yenye halipi rent, hakuna kitu anasaidiana.
Ai.
Unasikiaje? Una feel aje kama umejipata kwa situation unaenda kulala kwa nyumba ya mwanamke, nyumba yenye ulipi, nyumba yenye hakuna venye unasaidia, unalala aje mpaka asubuhi ifike tu?
Bwana KIMBIKIMBI.
Wuod chuor Nyagem onindo nyaka okinyi. Au.
Mwanaume, ukiona mwanaume ambaye anaenda kulala kwa nyumba ya mwanaume mwenzake, nyumba ya, sio mwanaume mwenzake, nyumba ya msichana, hajui rent ya hiyo nyumba inalipwa aje. Hajui kwamba chakula kinapatikanaje kwa hiyo nyumba. Hajui kwamba token ya hiyo nyumba inalipwaje. Hajui hata wenye wanachukuanga takataka hapo ni akina nani. Eh? Huyu ni mtu ambaye anafaa kunyongwa.
Anyongwe.
Huyo ni mtu ambaye anafaa kunyongwa.
But by the way, By the way, mwanamume kama wewe mtu mzima, umetoka unaenda kulala kwa nyumba ya dem mpaka asubuhi, haujui nani analipa hiyo nyumba, haujui msichana anafanya kazi gani, haujui anaishi aje, haujui anakula nini.
Anyongwe. Anyongwe.
Unaenda unafanyiwa shopping, unalala kwa nyumba ya mwanamke, hauna akili timamu.
Na anyongwe.
Na unafaa kama Guys, ladies and gentlemen, hii ni part 1, tunaenda part 2.
Si ndio? Anyongwe.
Wacha tuende break kidogo, alafu ndio turudi na mengi zaidi. Thank you.